Neno la nabii ni neno la Mungu. Moja kwa moja nimkaribishe nabii aweze kusema nawe. Baba yetu na nabii wetu, watazamaji wetu wa Eagles Television moja kwa moja wako tayari kusikiliza. Baba, karibu.
Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi
Amen, amen, amen.
na kibali na neema yake inayopita ufahamu na akili za kibinadamu ikawahifadhi daima.
Amen.
Mimi ni shabiki namba moja wa hatima zenu.
Amen.
Baraka zimeachiliwa na nguvu na matokeo sio ya kawaida.
Amen.
Mbingu imesimama kwa ajili ya kunena siyoweza kuneneka.
Amen.
Na wakati huu tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka katika Ijumaa Kuu, acha mambo makubwa yaweze kutokea na kuwepo.
Amen. Amen.
Siku ya jana tulikuwa katika Alhamisi Kuu na ilikuwa ni ya baraka sana, kwa sababu tunaposema Alhamisi Kuu ni tunakumbuka siku ile ambapo Kristo aliingia kwenye mateso.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakumbuka siku ile Kristo alikamatwa akaenda kulala kwenye Pretoria.
Amen.
Lakini siku ya Ijumaa kufika saa 9, ambapo siku ya leo tutakuwa ni ibada kubwa kabisa kinabii.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunatamani tuweze kuwa na mkesha, ili pengine kwa sababu ya mazingira ya TV yetu hayajakaa sawa vizuri kabisa, lakini tutakuwa na sherehe ya ufufuo.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa tunapelekea sasa ufufuo siku ile ya Jumapili, tukifufua kila kilichokufa kinabii, na ile siku ya Jumapili kilichokufa kinabii
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
itakuwa naachilia neema na nguvu na kugawa mafuta maalum ya kinabii ya ufufuo.
Amen. Amen.
Hayo mafuta yanakwenda kufufua kila kitu katika nyumba za watu, ambapo hayo mafuta yatakuwa yanagawa bure kwa kila mmoja.
Amen.
Ni mafuta ya kinabii ambayo yameachiliwa, mafuta maalum yameachiliwa kibali maalum, yameachiliwa matokeo maalum.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia habari za ufufuo, tunazungumzia habari za neema ya Mungu ya maisha yetu.
Amen. Ndio. Amen.
Na Biblia inasema neema ya Mungu iliyokuwa wanadamu wote imefunuliwa, na hiyo neema inatukataza kila ubaya wa kila namna.
Ndio. Amen.
Na Paulo anasema, je, uweze kuishi katika laana?
Ndio.
Je, tuweze kutenda dhambi kwa sababu tupo katika neema? No, kwa sababu tupo kwenye neema.
No.
Neema ina tabia kumaintainiwa.
Ndio.
Neema ina tabia ya neno kumaintain ni kutunzwa.
Ndio.
Neema inatutunza sisi, lakini sisi inabidi tuitunze neema.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo kama Mungu ametupa neema, hajatupa neema tuangalia, sio kwa kila mmoja aliyepewa neema.
Ndio.
Tunapozungumzia neema tunazungumzia uzima.
Ndio.
Tunapozungumzia neema tunazungumzia ulinzi.
Ndio.
Tunapozungumzia neema tunazungumzia kuinuka.
Ndio.
Tunapozungumzia neema tunazungumzia baraka. Tunapozungumzia neema tunazungumzia kibali.
Ndio.
Tunapozungumzia neema na tunazungumzia matokeo makubwa katika maisha yetu na nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo inaweza kuwanyanyua watu kama Filipo alivyonyanyuliwa ghafla watu wasimuone na akapelekwa pande za Azoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakupanda ndege wala hakupanda basi wala hakuaga watu.
Ndio. Ndio.
Sasa napozungumzia neema ni ule utendaji wa Mungu wa kiungu unaotenda kazi katika ulimwengu wa kiroho kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuleta matokeo katika ulimwengu wa asili.
Ndio.
Kwa lugha rahisi, neema inaposimama na kutenda kazi, kuna kitu ambacho hakiwezi kikafua dafu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano, ninaposema neema inafanya kazi kwa mtu, neema haiangalii elimu ya mtu, neema haiangalii pesa ya mtu, neema haiangalii background ya kule ambako umezaliwa, kwamba ninyi mmezaliwa maskini, ninyi mmezaliwa matajiri.
Ndio. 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 Ndio.
Kama tukiwakusanya watu wote tunaozungumza nao sasa hivi ambao wanatupata kupitia Eagles Television kwa Tanzania nzima mpaka vijijini na kwa nchi zingine 72, lakini na wanatupata kupitia YouTube, Kupitia Facebook, Instagram na TikTok wanatupata kwa jina la Eagles Television.
Ndio. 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 Ndio.
Tunaongea na mamilioni za milioni za watu, lakini tukiwakusanya wote, hata katika ulimwengu wa kiroho, naweza nikaona naongea na watu wachache ambao pengine wamezaliwa kwenye familia zenye neema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani watu wengi ambao naongea nao sasa hivi hawapo katika ile nafasi ya rehema.
Ndio.
Na nini ambacho nakizungumza?
Ndio.
Petro anasema kwamba Bwana mkubwa, nimefanya kazi usiku kucha, lakini sijapata kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Nini alichokuwa anamaanisha? Alikuwa anahitaji neema inakuja kinyume na majira, kinyume na ratiba, kwa sababu Kristo anatokea na anamwambia majira ya saa 4, saa 5 za asubuhi, wakati Petro ametoka kuvua samaki.
Ndio.
Na Petro anaosha nyavu, na pengine siku ile Petro alikuwa amekata tamaa ya kwamba mimi sitaweza kurudi tena majini, kwa sababu hakuna, mimi ni mvuvi, hakuna kitu kinachomuumiza mvuvi kama mvuvi kuingia majini kwenda kuvua na mvuvi atoke bila samaki.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Ndio.
Sasa Petro pengine siku ile alikuwa amechoka, amejikatia tamaa.
Ndio.
Biblia haituelezi siku ile alikosa samaki. Je, jana yake alipata?
Mm.
Je, juzi yake alipata? No, hakupata.
Mm.
Ndio maana alikuwa amechoka, na ndio maana Bwana alimuona kwa mbali, akaamua aje kumletea neema.
Ndio.
Piga kelele, sema neema.
Neema.
Kwa hiyo sasa ile neema inapokuja yenyewe haiangalii aina ya system ya maisha yako, haiangalii aina ya elimu mlionayo, haiangalii aina ya sura.
Ndio. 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 Ndio.
Bora neema haiangalii ujuzi wa mtu.
Ndio.
Neema inayowaokoa wanadamu imefunuliwa.
Ndio. Ndio.
Neema hii inapokuja kwenye familia, Yusufu aliyekuwa utumwani anageuka kwa waziri mkuu.
Ndio. Ndio.
Neema inapokuja kwenye familia, Mordekai analala nje ya geti la mfalme Asuero anageuka kuwa waziri mkuu.
Ndio.
Na Haman aliandaa kifo cha Wayahudi anageuka kuwa Mordekai ambaye aliandikiwa kwenda kufa.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo neema inapokuja ina tabia kupindua pindua na kubadilisha mambo.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa Biblia inasema, na hii neema inatufundisha kuacha kila ubaya na kila tamaa za kila namna, tukiishi kwa kumpendeza Mungu.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa Paulo anasema, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? No, kwa sababu ya neema hii tuendelee kuwa watakatifu kwa Mungu, tuendelee kumwabudu Mungu katika roho na kweli, tuendelee kuyatenda yale yaliyo mapenzi yake.
No. Ndio. Ndio. Ndio.
Katika neema hii tusiache kumwabudu Mungu. Watu wengine wanaitumia neema vibaya.
Yes.
Kwa mfano, nimesha dadavua kwamba neema ni ile nguvu ya kiungu, ni ule uwezo wa kiungu katika ulimwengu wa kiroho unaofanya kazi kwa ajili ya viumbe vya asili na kuweza kuleta matokeo ya asili.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa neema haitendewi kazi, ila neema inatunzwa.
Ndio. Ni.
Nimerudia, ili mtu kupata neema haitendei, huwezi ukaipata tu kwa sababu eti umeipigania. You cannot fight for your grace, but you can maintain your grace.
Mm. Ndio.
Grace ni wewe unaweza kupambana kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya kumtafuta mtoa neema, kwa ajili ya kumtafuta mwenye uwezo wa kuleta matokeo, kwa ajili ya kumtafuta mwenye uwezo wa kuleta baraka, kwa ajili ya kumtafuta mwenye uwezo wa kuleta nguvu na neema isiyokuwa ya kawaida.
Ndio. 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 Yes.
Sasa hii neema inapomaintainiwa juu ya mwanadamu inasababisha matokeo makubwa kuweza kutokea.
Ndio.
Kwa mfano, mtu alikuwa amepata neema na kibali ya kupata pesa na akatumia miaka 7, miaka 14 au miaka 3 au miaka 20, wengine hata miaka 50.
Ndio. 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 Eh. Yes.
Mtu anatoka alivyoanza mwaka wake wa kwanza mpaka leo hii anaelekea miaka 50, miaka 60, ndio hana hela, anasumbuka tu.
Mm. Ndio.
Basi mtu anakuja, kwa mfano alikuwa ni mwalimu, nitoe mfano hiyo rahisi, au alikuwa ni askari, nitoe mfano.
Ndio. Ndio.
Sasa anapomaliza pale, kuna neema fulani inatokea.
Ndio.
Angalia, alimaintain ile neema kazini kwa ajili ya kuitumikia serikali, akaja akapata mafao yake.
Ndio. Eh. Ndio.
Akichezea zile hela zikaisha, zile za mafao zinaweza kama milioni 40, 50, 60, ngapi hizo, 100, wengine wanapata hata milioni 200 kwa neema na kibali cha Mungu juu yake.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini baba, hizo hela zikija kuisha, huyu mtu kuja kuzipata hizo pesa inabidi atumike tena miaka 50 zingine ambazo atasota tena kama ile ya kwanza, ndio zile pesa zimrudie.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye Leo ana njaa, akipata chakula akashiba, akakataa kuwahudumia watu, akakataa kuwajenga watu, akakataa kuwaimarisha watu, akakataa kuwabeba watu.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Huyu mtu ambaye amekataa kuyagusa maisha ya watu, na leo hii basi ikatokea kwamba zile pesa zikaisha, amekataa kugusa maisha ya Mungu, amekataa kugusa maisha ya watumishi wa Mungu kama mimi.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Zile pesa zikija kuisha, huyu mtu anakuwa amepoteza ile neema, zile pesa kurudi.
Mm.
Kama alitumika, kama alipambana miaka 10 kuzipata, inabidi apambane tena miaka 10 zingine za ukata. Nini ambacho nazungumza na Watanzania?
Ndio.
Hii neema imefunuliwa na hii neema inaturuhusu sisi kuungana na mwenye neema, ambayo mwenye neema sisi tunaungana naye kwa ajili katika kuwepo madhabahuni kwake na kwa ajili ya kufanya ibada.
Ndio. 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 Ndio.
Piga kelele, sema ibada mara tatu.
Ibada, ibada, ibada. I connect.
Kumbuka tena kwamba Mungu akutuumba ili tuweze kufanya vitu vingine.
Ndio.
Kila siku naongea hapo, watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa Eagles Television, Mungu akutuumba ili tujenge nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akutuumba ili tuzae watoto. Mungu hajatuumba ili tuolewe.
Ndio. Amen.
Mungu hajatuumbia ili sisi tuwe wafanyabiashara. No.
Yes.
Namba moja ya uumbaji wa Mungu juu yetu, Biblia imeweka bayana kwamba alituumba ili sisi tumwabudu.
Amen.
Alituumba ili sisi tuwe na ushirika naye.
Amen.
Kumbuka, mtu anaweza akawa wangapi wana magorofa lakini hawana ushirika na Mungu.
Ndio.
Wangapi wameingia kwenye ndoa lakini hawana ushirika na Mungu.
Ndio.
Sasa Mungu lengo lake ni kwamba sisi ni ibada. Mungu ni ibada na sisi ni ibada.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema kwamba ametugeuza sisi na kutufanya kwa ibada mbele zake.
Ndio.
Kwa hiyo unaona asili ya Mungu ndio ile ambayo iko ndani ya mwanadamu, na hakuna mwanadamu anayekaa bila ibada.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kama mtu angekuwa haji kwa Mungu, lazima awe na sehemu ambako anaitolea sadaka na anaiabudu.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu ambaye haji kwa Mungu, haendi kwa mganga wa kienyeji, lakini ibada yake ni pombe.
Ndio. Ndio.
Ukimwangalia na ukimuuliza kiuhalisia, hata mimi nawaona watu katika ulimwengu wa kiroho, unamkuta kabisa the guy is so clean, ya kwamba he has never gone to witch doctors and he doesn't want to come to God.
Ndio. Yes. Mm. Mm.
Hajawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji na wala hataki kuja kwa Mungu.
Mm. Ndio.
Na unapoangalia hicho utamkuta kwamba kuna sehemu anapoiabudu, kuna sehemu ambapo anafanya ibada, kwa sababu asili yetu sisi ni ibada.
Mm.
Ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya DNA zetu, chembe chembe zetu zimeumbiwa ibada, kwa sababu unafanana na Mungu na Mungu ni ibada.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni wakati ambapo ndio maana watu walipopoteza uso wa ibada, ilibidi Mungu amtoe mwanaye wa pekee ili aje atukomboe na ili aje afe kwa ajili yetu.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Ilibidi atoe sadaka. Ndio mtu anauliza swali ambayo ni shit, lakini vizuri pia kwa sisi wa kanisani kuweza kumsaidia sisi wa rohoni, hasa mimi the sniper one, ya kwamba Mungu alishindwa kumuua shetani ili wanadamu waweze kuishi free, na lakini alimuua mwanaye ili wanadamu waweze kukombolewa, na akamwacha shetani ili aende kupambana na wanadamu.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Mm.
Ni kweli kabisa, ilibidi Mungu amwache shetani kwanza.
Mm.
Ujue shetani alikuwa ni nani, namba moja.
Ndio.
Na shetani kabla yake hakukuwepo na uhaini juu ya uso wa dunia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kabla ya shetani kutupwa hapa duniani, kumbuka kwamba wanadamu pia walikuwepo kabla ya hapo, kwa sababu sio kwamba shetani baada ya kutupwa ndio wanadamu wameumbwa.
Ndio. Mm. Ndio.
No, wanadamu walikuwepo, lakini bado mioyo ya wanadamu ilikuwa ipo kinyume na Mungu tokea watu walianza kuasi.
Mm-mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo shetani alikuja kuongeza uasi wa kile ambacho mwanadamu alikuwa nacho tokea mwanzo.
Mm. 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 Mm.
Na kumbuka tu ya kwamba wakati ambapo shetani anarushwa juu ya uso wa dunia, aliruka, alishuka juu ya uso wa duniani na theluji.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo shetani anapokuja duniani alikuja kwa ajili ya kuwaimarisha wanadamu ili wanadamu waliopotoka wamrudie Mungu.
Ndio. Mm. Ndio.
Wewe assume leo tu ya kwamba okay, Mungu anaweza akamkava mtu, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunamwona Ayubu.
Ndio, ndio. Ndio.
Sio kwamba wakati wa Ayubu wanadamu hawakuwepo, wanadamu walikuwepo, lakini tunamwona shetani akilalamika, anamlalamikia Mungu, anasema kwamba wewe huyo Ayubu umemfunika, umemwekea kingo mbele na nyuma, umemlinda na mali zake, ndio maana anakuheshimu, umempa watoto wazuri.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Ayubu umempa pesa. Kumbuka Ayubu ambaye tunamzungumzia, ambaye Biblia inamnena, Ayubu sio Mwisraeli, Ayubu ni Mwarabu, Ayubu ni mtu wa Kushi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hata babu yetu Ibrahimu sio Mwisraeli.
Ndio. Ndio.
Asili yake babu yetu Ibrahimu iko Iraq, hapo katikati ya Iraq na Iran hapo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo asili yake Ibrahimu ni mtu wa mashariki, na Ayubu ndio Biblia inasema Ayubu ni mtu wa mashariki ya mbali.
Ndio. Ndio.
So unaelewa vizuri eh?
Eh. Ndio. Ndio.
Mtu wa mashariki ya mbali. Kwa hiyo mashariki ya mbali ni yuko mbali kabisa na Israel katika ramani ya mashariki ya kati, lakini Ibrahim yuko tu karibu hapo maeneo ya Lebanon hapo, unajua Iraq pamoja na Iran.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Ibrahim yuko hapo katikati, babu yetu wa imani.
Ndio.
Sasa nini kinachomsababisha Ibrahim aingizwe kwenye urithi? Kwa sababu kila mwanadamu ambaye Mungu alimuumba, Mungu alimuumbia chembe chembe ya ibada.
Ndio. Yes.
Ibrahimu baba yake Mzee Tera alikuwa ni mganga wa kienyeji ambaye hakuna mganga wa kienyeji hapa duniani sasa hivi ambaye ni mkubwa kama babake na Ibrahimu.
Ndio. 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 Mm.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania ya kwamba Ibrahimu babake na Ibrahimu mzee Tera alikuwa na miungu 3,000.
Mm. Mm.
Hivi unajua miungu 3,000?
Mm. 3,000.
Mimi kwetu tu miungu ya ukoo nzima haijafika hata miwili, lakini inatesa ukoo nzima, inatesa watu wanakufa, watu wana miungu 3,000.
Mm. Mm. Mm.
Yule mjingi alikuwa naye, yule mjingi alikuwa ni konki, unajua eh?
Mm. Mm. Ndio sana.
Yule mzee alikuwa ni bonge la konki.
Ndio.
Lakini angalia Ibrahimu alipokuja kuteseka, Ibrahimu akaanza kuingia kwenye ibada ya kweli na Mungu wa kweli.
Mm. Ndio. Ndio. Eh.
Ile neema ikaja ikamkava, ile neema ikamtoa Uarabuni, na ile neema ikamuingiza katika taifa teule, ambapo sasa Mungu anamwambia wewe, kwa kuwa umefanya nini?
Amen. Yes. Amen.
Umenisikiliza sauti yangu na kunitii, wewe mataifa yatatokea kwako.
Ndio.
Maana Mungu alikuwa anatafuta mataifa yatokee wapi?
Yes. Ehe.
Akitafuta wana wa Israeli hamuoni mtu miongoni mwao. Ndio maana leo hii napenda kwa sauti yangu ya kinabii watu wanielewe na wanisikilize.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao wanatafuta kibali na neema kuwepo juu yao, lakini watu wengine wanawakinza wakidhani ya kwamba Mungu ni Mkristo, wakidhani ya kwamba Yesu ni Mkristo.
Ndio. Mm. Mm.
No, Yesu ni fidia ya ulimwengu.
Mm.
Kama hivi leo hii anakufa saa 9 za alfajiri, hasa saa 9 za alasiri.
Ndio. Ndio.
Yesu hawafii wa Kristo.
Ndio.
Yesu anawafia wavuta bangi.
Ndio.
Yesu anawafia makahaba.
Ndio.
Yesu anawafia walevi.
Ndio.
Yesu anawafia Waislamu.
Ndio.
Yesu anawafia wapagani.
Ndio.
Yesu anawafia Wakristo.
Ndio.
Yesu anawafia manabii, lakini anawafia mashehe pia.
Ndio.
Kwa hiyo nini kinachokuja kumsababisha Yesu aweze kukaa ndani ya mtu?
Yes. Ndio.
Akae ndani yako kwa sababu wewe ulizaliwa Mkristo. Kama mimi hapa, mimi Makondeko nimezaliwa mamangu akiwa Mpentecost wa Free Pentecost Church.
Mm. Mm.
So unaelewa vizuri eh?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ile haikunipa mimi tiketi ya kuweza kuwa Mkristo au kuweza kuwa mtu aliyekombolewa.
Mm. Mm. Mm.
Ilibidi mimi nije niingizwe na kupewa tiketi kwa imani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengine wanadhani ya kwamba ile neema, nazungumzia hii habari za neema ambayo imefunuliwa sasa, ambayo Kristo anaiachia kuufufua kipekee.
Ndio. Ndio.
Na siku ya Jumapili tuna ibada isiyokuwa ya kawaida, ni ibada ya kipekee sana ya ufufuo, ambako watu watakunywa damu ya agano, damu la mwanakondoo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutakuwa na ibada ya celebration part 1, ambako watu wanakuja na matunda, tunakwenda kuyatabiria yale matunda na kuwaunganisha watu na matunda kwa ajili ya mwezi watu wa 4 katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Yes. Mm. Mm.
Sasa what am I saying? Nini ambacho nakizungumzia asubuhi ya leo?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ninapenda tu kuzungumza kwamba Ibrahimu ameingizwa katika uteule kwa sababu kuna chembechembe za ibada.
Ndio.
Kila mmoja anaigundua ibada na Mungu anayejua kwamba mimi kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida.
Yes. Ndio. Mm. Amen.
Mungu anageuka na Mungu anamtazama. Ndio maana leo hii kuna mvuta bangi akija madhabahuni, watu wa makanisani hawatakiwi kumwona kama mwenye dhambi.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna kitu ambacho kimetokea tu ya kwamba sisi watu wa kanisani tunafanya vitu vya kipekee sana. Tunaanza kwa hukumu, tunaanza kuwatenga, na mtu akiingia kanisani amevaa kimini, mtu ameingia Kanisani hapa anaonekana amevaa suruali, ameingia kanisani, anaonekana ameweka makope, ameweka makucha marefu, tunamwona kama mtenda dhambi.
Mm. Ndio. Mm.
Ni ujinga tu na upumbavu uliokubuu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kumbadilisha Yesu, wala sisi hatuna uwezo wa kubadilisha madhabahu, lakini madhabahu Yesu ana uwezo wa kutubadilisha na madhabahu ina uwezo wa kutubadilisha.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni Ibrahimu alipoingia huku, Ayubu alipoingia katika ibada, Mungu akumfukuza, Mungu ilibidi amkaribishe na akaangalia moyo, kwa sababu yeye ni Mungu anaangalia moyo.
Yes. Ndio. Eh. Ndio.
Akamwona Ibrahimu ana maintain neema iliyoko juu yake. Kwa hiyo Mungu ilibidi amwache shetani ili shetani aweze kuwaongoza, aweze kuelekeza watu njia sahihi ya kuenenda.
Ndio.
Kwa lugha rahisi, sio shetani anaituhubiria, no.
Ndio.
Maana yangu ni kwamba shetani ameachwa ili shetani aweze kuleta mateso.
Ndio.
Maana watu wakiachwa tu waishi.
Amen.
Leo hii kuna Ibrahimu alipata neema hiyo akaimaintain, Ayubu alipata neema hiyo akaimaintain, lakini Esau alizaliwa ndani ya neema hiyo hiyo alishindwa kuimaintain, kwa sababu Esau ni mjukuu wa Ibrahimu na alishindwa kuimaintain hiyo neema kabisa.
Okay. Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna watu wengi ambao nafasi isingelitosha kuweza kuwaleta kwa wakati kama huu.
Mm.
Angalia nini ambacho kilitokea. Kuna wafalme ambao walizaliwa kwenye neema ya kuitwa wana wa Israeli, kwenye madhabahu wanatumika, ni taifa teule kabisa, lakini walishindwa kumaintain.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunamwona Mungu akitoa neema yake juu yao na Mungu akiweka neema juu ya mwana mwingine au juu ya mfalme mwingine anainuliwa.
Ndio.
Mojawapo ni mfalme Sauli. Mfalme Sauli ni Mwisraeli kweli kweli, ni yule ni Benjamini, ambaye Benjamini ni mtoto wa mwisho wa Yakobo.
Ndio.
Alishindwa kumaintain neema na ilibidi neema iame katika ile nafasi iende kwa mwana wa Yesu.
Ndio. Mm.
Mwana wa Yesu alikuwa wapi?
Mm.
Alikuwa porini.
Mm.
Alijua kumaintain neema ya ibada.
Mm.
Nazungumzia kumaintain neema, sio sisi tupambanie neema, no.
Yes. Mm.
Sisi tunaitunza neema.
Wow.
Neema inatunza, yuko anayetupambania kwa ajili ya neema ambaye ndio Kristo.
Amen. Yes.
Ukimwamini hiyo neema inashuka juu yako. Sasa shetani, kuna mtu leo ambaye akipata pesa ile neema hawezi akaitunza, ataanza kupingana na ibada.
Amen. Ndio. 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 Mm. Mhm.
Kuna mtu leo ambaye akipata mali ile neema anaipoteza.
Mm. Mm.
Kuna mtu ambaye leo tu alikuwa anaimba kwaya vizuri, alikuwa ni kiongozi wa sifa, alikuwa ni kiongozi kanisani, akioa au kuolewa anaacha ibada kwa sababu Mr.
Mm.
O mke wangu hataki, au wanaanza kuvutana mpaka shetani anapoingia.
Mm.
Kwa hiyo neema inamaintainiwa. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wasikilizaji wa Eagles Television, our viewers all over the world, I just want to encourage you.
Ndio. Yes.
Ningependa tu kuwatia moyo ya kwamba neema ya Mungu imefunuliwa na hii neema inabidi tuitendee kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo, kwa nini Mungu amuue mwanaye?
Amen. Mm.
Alionyesha upendo, kwa sababu kabla hapo wanadamu, Biblia inasema wamenunuliwa kwa, tumenunuliwa kwa pesa, tutakombolewa kwa pesa, tumenunuliwa kwa gharama.
Amen. Mm.
Biblia ya Kiingereza nasema tumenunuliwa kwa gharama au tumeingizwa utumwani. Hatujaingia tu, tumeingizwa utumwani kwa gharama na inabidi tutolewe huko kwa gharama.
Mm.
Kwa hiyo sasa walituingiza utumwani kupitia ng'ombe, kupitia damu za kafara, kupitia damu za ng'ombe, damu za wanyama, damu za mbuzi, damu za paka, hata damu za binadamu ikibidi.
Amen. Mm. Ndio. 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 Yes.
Lakini sasa Mungu naye alikuwa na binadamu Mungu. Mungu naye alikuwa na binadamu tatu.
Mm.
Mungu naye alikuwa na mwana wa pekee. Ilibidi atununue. Ndio maana hii kusherehekea Pasaka ni ununuzi, ni ukombozi.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi damu itununue. Hii damu ilipotolewa ikawa ni zaidi ya pesa, ikawa ni zaidi ya ng'ombe, ikawa ni zaidi ya damu ya kafara na mbuzi, ikawa ni zaidi ya damu ya wanyama, ikawa ni zaidi.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo damu ya wanyama ilishindwa kutukomboa kwa sababu kafara zilizotolewa zilikuwa ni damu ya nyamba na mbuzi na kondoo. Kwa hiyo huku kwa Mungu, wakati ambapo sasa makuhani wanakuja kutoa damu na ng'ombe, zilishindwa kuwakamilisha wanadamu.
Ndio. Ndio.
Sasa Kristo alikuja kwa mfano wa hiyo hiyo damu, kwa sababu kila madhabahu inalikuwa ya damu.
Ndio. Ndio.
Alipoitoa damu yake kubwa msalabani, ikawa sababu ya utoshelevu wetu, sababu ya uponyaji wetu, sababu ya baraka zetu, sababu ya matokeo, sababu ya nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Zetu, sababu ya neema na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ndugu zangu wa Tanzania, ningependa kuja tu kukutaarifu tu ya kwamba Kristo ameingia msalabani kwa ajili yetu, na Kristo amemwaga damu ambayo isingeweza kumwagwa.
Ndio. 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 Amen. Mm.
Kitabu cha Ibrania inasema kwamba hiyo damu, ile damu isingeweza kutukamulisha, damu za ng'ombe, mafahari ya ng'ombe, damu za ng'ombe jike, damu za kondoo na mbuzi, damu za makafara zisingeweza. Na leo hii tunaona watu wanatoa makafara, ajali zinatokea. Kama jana tuliona basi fulani, sijui ilikuwa basi gani, iliungua huko barabarani kwa sababu iligongana na nini, na lori, manake watu walikufa.
Mm. Ndio. Ndio.
Sijajua ni idadi ngapi, lakini niliona kwenye mtandao. Sasa zile damu watu wanatoa kafara ili kujiimarisha, lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba wao wanajiimarisha kupitia kafara zao.
Ndio. Mm.
Sisi kuna sadaka moja imetolewa ya mwanakondoo, na hii sadaka imetolewa ni ukombozi wa ulimwengu mzima. Sasa tunaposherekea habari za Pasaka, tunasherekea ufufuo wetu, maana ni neema imeachiliwa.
Ndio.
Ufufuo ni neema ya kwamba yule sasa asiye na biashara apate biashara, yule aliyefanya kazi usiku kucha kama Petro apate neema ya kwenda sasa kupata samaki.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaona neema inapokuja juu ya mtu,
Ndio.
neema inapokuwepo haipo juu ya mtu, unafanya kazi kama tembo, lakini unakula kama sisimizi.
Ndio. Yeah.
Lakini neema inapokuwepo juu ya mtu, mtu anafanya kazi kidogo tu, kufanya lazima ufanye ili kuonyesha na kutimiza agizo, lakini anakula kama tembo.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Narudia, sorry. When the grace comes upon the person,
Ndio. Ndio.
upon the person, that grace itself,
Mm. Mm. Mm.
it will turn your labor, it will turn your hard work to a easy work.
Yes. Yes. Yes.
Itabadilisha ile kazi ngumu kuwa rahisi.
Ndio.
Na wakati neema inakosekana, ndio mtu you will walk like an elephant, you will eat like an ant.
Mm. Mm. Mm.
Lakini when the grace comes upon you, now will walk like an ant and eat like an elephant.
Mm. Mm.
Utafanya kazi kidogo, lakini utakula kama tembo. Sasa hiyo neema ndio hii ambayo sasa Kristo anafufuka.
Ndio.
Sasa Kristo anapofufuka ni kila kitu, ni mfano wa ufufuo, sio mfano wa ufufuo, ni ufufuo kamili juu ya maisha ya mwanadamu.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu ambaye ndoa yake imekufa, kuna mtu ambaye biashara yake imekufa, kuna mtu ambaye uchumi umekufa, kuna mtu ambaye afya imekufa, kuna mtu ambaye watoto, familia.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Yaweze, unajua mtu anaweza akawa anatembea lakini haimaanishi kwamba wewe umekufa.
Ndio.
No, mtu anaweza akawa anatembea lakini kuna kitu ambacho kimekufa katika maisha yake, ambayo inaweza ikawa ni uchumi.
Ndio. Eh. Ndio.
Mtu anaweza akawa anatembea lakini kuna mipango imekufa.
Yes.
Sasa Kristo ni ufufuo, na mimi nimekuja kutangaza ufufuo katika jina la Yesu, ya kwamba ufufuo, kuna Biblia inasema katika kitabu cha Luka 20:27 kwamba kulikuwepo na Masadukayo ambao kazi yao ni wanapinga ufufuo.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Mm.
Wao kazi yao wanapinga nini? Ufufuo. Wanasema kwamba hakuna ufufuo wa wafu.
Mm.
Hawa Masadukayo kazi yao wao ni kupinga ufufuo. Kuna watu kazi yao wanapinga watu wasiinuke. Kristo alipokufa, anapotoka kaburini, anapoinuka, watu wanakwenda kuinuka kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Ndio.
Katika Pasaka hii niwatakie Watanzania wote Pasaka njema, lakini niwaambie waweze kumaintain neema, waweze kuja madhabahuni kwenda kuachilia neema na upendeleo usiokuwa ya kawaida katika leo mpaka siku ya Jumapili, ambapo nitaachilia mafuta maalum ya kustawi na neema, mafuta maalum ya utajiri, ya uchumi na pesa, ambako zinapokwenda kuingia ndani ya nyumba, acha watu waone kuwa na neema.
Ndio. Amen. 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 Ndio. Yes. Ndio. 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 Amen.
Siku ya Jumapili nitakuwa nagawa mafuta ya upako bure.
Amen. Yes. Mm.
Mungu ameniagiza niweze kufanya hivyo, maana neema imefunulia na ukomboa wanadamu.
Ndio.
Siku ya Jumapili nitakuwa naachilia nguvu na matokeo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Na Jumatatu tutakuwa tunasherehekea ufufuo wetu tukila na kunywa.
Mm. Ndio. Mm.
Jumatatu tutakuwa tunakula na kunywa kwa pamoja.
Ndio.
Jumatatu tutakuwa tunasherehekea ndoa zetu kuinuka.
Amen.
Jumatatu tutakuwa tunasherehekea afya zetu kuinuka.
Amen.
Jumatatu tutakuwa tunasherehekea watu kuendesha magari yao.
Ndio.
Sisi hatujalishi ya kwamba kwenu hakukuwepo na neema ya watu kuendesha magari, ile neema inayoinua watu ambayo imefunuliwa ije kwenye familia, uwe wa kwanza kuendesha gari.
Mm. Mm.
Baba, ninatangaza neema juu ya watu wako.
Mm. Amen.
Baba, ninatangaza ufufuo juu ya watu wako katika
Amen.
Amen.
Natangaza kwa kinywa changu cha kinabii kwamba kuna watu wamelala hospitalini hawatakufa.
Amen.
Kuna watu mwaminifu mwema wako magerezani.
Amen. Ndiyo.
Kuna watu mfalme mwema wako mwaminifu katika vifungo, wako kwenye madeni.
Amen. Amen.
Kuna watu Bwana mabwana wako kwenye magonjwa. Kuna watu wamefunikwa na nguo za kichawi. Kuna madhabahu ambazo zimenena kwamba hakuna chochote kitakachoweza kuinuka kwa watu wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Alfajiri ya leo nimeamka kama mtumishi wako kwenda kutangaza.
Ndiyo.
Natangaza neema juu ya watu wako wa thamani hawa.
Amen.
Natangaza neema juu ya watazamaji wetu.
Yes, Lord.
Natangaza neema juu ya wasikilizaji wetu Bwana.
Yes, Lord.
Natangaza neema juu ya watoto wetu wa Calvary Hospitals walioko ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ya kwamba ile neema inayowakomboa wanadamu, hiyo neema imefunuliwa, hiyo neema imefunuliwa Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Funua biashara zao Mfalme, funua ndoa zao mwaminifu ajabu, funua afya zao mkombozi wa mali.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Maana Biblia inaniambia kwamba Kristo alipokufa na kufufuka, siku ile alipofufuka, basi mwaminifu mwema orikarabakatarabamamamamamama.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I connect, I connect, I connect.
Kuna miili mingi ya watakatifu iliyotangulia kufa kabla ya hapo, ilionekana mitaani, watu waliona ndugu zao.
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes.
Maana kuna watu wanaenda kuona biashara zao, kuna watu walikuwa wana ndoa, ndoa zilikufa, wanakwenda kuziona katika ufufuo huu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Biblia inaniambia kwamba naye alipokufa na kufufuka, watu wengi walipokea ndugu zao ambao walizikwa miaka 2000 kabla Kristo, walikwisha kufa, maana maiti zilionekana mtaani zikiwa zimerudi katika uhai, zinatembea.
Ndiyo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Maana biashara zinakwenda kuonekana Bwana, ndoa zinakwenda kuonekana ndani ya nyumba yako, watu wanakwenda kuoa na kuolewa, watu wanakwenda kubarikiwa kwa neema hii, watu wanakwenda kuinuliwa, mfalme ajabu, watu wanakwenda kutetewa na kufunikwa Bwana, watu wanakwenda kutendewa mambo makubwa zaidi ya ufahamu na akili za kibinadamu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Rabo shatara. Rebo. Rabo.
Maana Kristo alipokufa na kufufuka Bwana, kuna miili ya watakatifu iliuishwa, kuna ndoa za watu zilionekana, kuna watu wana mipango mikubwa ya makampuni inakwenda kuonekana sasa Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo.
Kuna watu wana mipango za kuingia kwenye ndoa na walilia alfajiri ya leo kama nabii wao.
Amen. Yes. Yes.
Walienda kwa Samueli wakamwambia, Samueli, tunaomba utuombee.
Yes.
Na Samueli akawaambia, sogeni hapa tumtolee Bwana dhabihu, maana kila sala inaambatana na dhabihu, kila sala inaambatana na uvumba.
Amen. Amen.
Na Biblia inasema baada ya Samueli kuinua zikarabakataramamosaina, alipokwisha kuinua dhabihu, Mungu hawakuhitaji tena kuomba, maana Mungu alishuka akashusha mawe, Mungu alishuka akashusha mawe, akashusha mawe ya kiroho, na watu Wafilisti wakaanza kupigwa, nabii wana wa Israeli wakaanza kupigwa, kwa sababu nabii wao, nabii wako ni faida yako.
Ndiyo. I connect, I connect, I connect. Rebo shatara. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Ndiyo. Ndiyo.
Your prophet is your profit.
Amen. Amen.
Ozi karaba kata nabii your profit.
I connect. Rebo shatarababa. I connect.
Profit in your life. Nabii wako ndio faida yako.
Amen.
Nami nipo hapa kutangaza faida katika maisha yako. Nami niko hapa kutangaza faida katika ndoa yako.
Amen.
Nami niko hapa kutangaza faida katika uchumi wako.
Yes, Lord.
Nami niko hapa kutangaza faida katika biashara yako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Nami niko hapa kutangaza faida katika familia.
Yes, the sniper.
Baba, ninatangaza faida ya mbingu na matokeo yasiyokuwa ya kawaida yaonekane.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Dhihirika kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Dhihirika kwa wenye ndoa Bwana.
Yes, the sniper.
Leta amani kwenye ndoa zao. Dhihirika Mungu amani.
Yes, Lord.
Nasimama kwa neema hii iliyofunuliwa ambayo inafufuka kutoka kaburini.
Amen. Amen. Amen.
Navunja kila madhabahu za uovu, navunja kila madhabahu za kichawi.
Amen.
Kuna madhabahu zinanena katika familia kwamba watu hawatakaa wainuke, kwamba watu hawatakaa wabarikiwe Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Zote nazinyamazisha kwa nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
E Bwana, kuna madhabahu ambazo zinanena za magonjwa, kuna madhabahu ambazo zinafuata watu hawa, zinawafuatilia kutoka vijijini mwao.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Leo naziteketeza kwa moto.
Yes, Lord.
Kuna madhabahu ya Mungu ambayo ambazo zinakataa wokovu, zinanena kwamba hatapatikana mtu wa ibada.
Oh, yes.
Kama mababu zetu walifanya ibada kwa miungu, kama nilivyotangulia kusema kwamba kila DNA ya mwanadamu ina ibada ndani yake, na hata mtu akikataa kufanya ibada kwa Mungu haimaanishi kwa maana ibada anasema anapofanya ibada, na wala haimaanishi kwamba anaenda mbinguni ataenda jehanamu.
Amen.
Lakini asili ya Mungu ni ibada. Ee Bwana mabwana, kama babu zetu walifanya ibada chini ya migomba, walifanya kwenye maji, walifanya kwenye miamba, walifanya baharini, walifanya makaburini, na Mungu walifanya kwenye viungu, na sisi tunasimama Mungu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Walienda kwenye mapango, pango letu ni madhabahu yako, makaburi yetu ni madhabahu yako. Oh, zikarabakata romomosaina, kwenye milima yetu ni madhabahu yako, chini ya maji yetu ni madhabahu yako, kwenye migomba yetu ni madhabahu yako.
I connect, I connect, I connect. Yes, Lord. Yes, Lord.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya mwaka.
Yes, Lord. I connect.
Oh, mwaka 2024 tumesimama juu ya madhabahu
I connect.
Amen.
Biblia inasema kwamba nami nitasimama katika zamu, alafu nione Bwana atanijibu nini kwa habari ya kulalamika kwangu.
Ndio. Amen.
Ozikaraba mosaida, nione mimi nitamjibu Bwana nini kwa habari ya kulalamika.
I connect, I connect, I connect. Amen.
Baba, nasema nitasimama katika zamu, katika familia yangu Mungu, nasimama katika zamu yangu, sitaabudu kama babu zangu wa kimwili walivyoabudu, tenda kama babu zangu wa kimwili walivyotenda.
Amen. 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 Yes, Lord.
Bwana, kila anayenisikiliza na kunitazama kupitia Eagles Television, kila anayetazama kupitia social media, kila anayetazama kupitia YouTube, kila anayetazama kupitia Instagram, kila anayetazama kupitia Facebook na TikTok, ninatangaza kupitia Eagles Television ya kwamba neema imefunuliwa.
Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Amen.
Simama katika zamu yako, maana Mungu anataka kukuuliza kwa habari ya kulalamika kwako.
Amen.
Kuna mtu anaomba, mwandishi wa kitabu cha Habakuki aseme ya kwamba ili nione Bwana atanijibu nini kwa habari ya kulalamika kwangu.
Ndio.
No, Bwana atanijibu nini?
Ndio.
Ozokaraba kotorobo, mimi nitajibu nini kwa ajili ya kulalamika kwangu?
Ndio. Ndio.
Kuna mtu analalamika hana biashara, kuna mtu analalamika hana ndoa, kuna mtu analalamika hana kazi, kuna mtu analalamika hana uchumi, kuna mtu analalamika anawezi akajenga nyumba, kuna mtu analalamika kumbe hajasimama katika zamu.
Ndio. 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 Yes.
Nimekuletea asubuhi ya leo sauti ya kinabii.
Amen. Amen.
Hii ni sauti ya mtu anayelia nyikani.
Yes, Lord.
Tengeneza njia yako, inuka, simama katika zamu yako.
Ndio, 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 ndio. Amen.
Familia inakutegemea wewe, hiyo ndoa inakutegemea wewe, hiyo biashara inakutegemea wewe, hiyo afya inakutegemea wewe.
Amen. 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 Amen.
Ninaita neema juu yako, ninaita neema usimame katika zamu yako.
Ndio.
Vunja hiyo madhabahu, usikubali.
Ndio.
Kama bibi alikuwa ni mchawi, kama mama ni mchawi, kama baba ni mchawi. Oh, zikaraba kantaraba mosaida.
I connect, I connect, I connect.
Sisi wengine tuliozaliwa na baba ambaye ni mchawi, tunajua matokeo ya madhabahu za kichawi zinazotenda kazi.
Ndio. Amen.
Wakati watu wanalala zenyewe zina kontrola.
Ndio.
Wakati watu wanaenda kupata kazi, huwezi ukapata kazi ikiwa hiyo madhabahu inanena. Ile mpaka usimame kama Gideoni, ambaye Gideoni anajiona ni mtoto mdogo katika familia ya mzee Manase, katika familia ya mzee Manoa, anajiona kama mtoto mdogo.
Ndio.
Zontaraba kikarama mosaina. Nimekuja kutangaza asubuhi ya leo, nimekuja kutangaza mfalme amani, nimekuja kutangaza mkombozi wa amani, kwamba Mungu anamtazamia mtu aweze kuacha kusimama katika zamu yake, nawe uone Bwana atakujibu nini kwa habari ya kusimama katika zamu yako, lakini wewe utajibu nini kwa habari ya kulalamika kwako?
Amen. Ndio. Ndio, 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 ndio. Yes. Ndio Bwana.
Bwana anapokuuliza unalalamika, je, umesimama katika nafasi ya kukomboa ndugu zako?
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Umesimama katika nafasi, maana neema imefunuliwa, na hiyo neema inamloketi mtu mmoja kwenye familia ili watu wengine waweze kupata neema.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ilimloketi Daudi katika familia, ilipita kile viatu na ndugu zake wote wazidi kupata neema.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Na hata wakati Sauli anapomtafuta Daudi ili aweze kumuua, sio mara moja na sio mara mbili, tunamwona Daudi akikimbilia Rama, hakukimbilia kwenye nyumba ya mzee Yese, maana alikuwa na kaka zake ni wa majemedari, alikuwa na kaka zake na meja jenerali, alikuwa na kaka zake na wapiganaji wa vita.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Angeweza kukimbilia kule kwenda kujificha, maana mpaka hapo alishaona kwamba Bwana ni wema juu ya Daudi, lakini Daudi alikimbilia kwa mzee, kwa babake wa kiroho.
Yes.
Nami kuna watu wamelikimbilia ni kama kwenye pango la Adulami.
Amen.
Daudi alikimbilia kwa babake wa kiroho.
Ndio.
Daudi alipoenda kwa Samueli Rama, akaenda kule akakuta Samueli yuko katika maombi, akakaa naye.
Ndio.
Akakuta Samueli yupo katika ibada, akakaa naye. Akakuta Samueli yupo katika kutekeleza majukumu ya kinabii, akakaa naye.
Ndio.
Na kwa sababu ukimkimbilia nabii wako, nabii wako ni faida katika familia yako, nabii wako ni faida katika ndoa yako.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ninaamuru mapambazuko kwa faida yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nao tunamwona Daudi alipojificha kwa Samueli, Sauli akapata taarifa kwamba Daudi amekimbilia kule Rama, na akatuma watu mara ya kwanza.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Kikosi cha kwanza kilipofika karibu na Daudi wangeweza kumkamata, lakini hakuna mwenye uwezo wa kukukamata ukiwa kwenye madhabahu, maana nabii wako ni madhabahu, nabii wako ni madhabahu, ni mobile altar, ina move kutoka point A na point B.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Zitaraba kontoromo mosaina.
I connect, I connect.
Hawakuweza kumkamata Daudi.
Ndio.
Walipofika walianza kutabiri na ujumbe ukamfikia, ujumbe ukamfikia, ujumbe ukamfikia mfalme Sauli, ya kwamba hata wale uliwatuma wanatabiri.
Ndio. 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 Ndio.
Sauli akatuma kikosi cha pili.
Yes.
Walipofika nao wakachanganyikiwa, wakatabiri, na taarifa ikafika tena kwa Sauli.
Yes. Ndio.
Yes.
Oh, ya kwamba wale uliowatuma wanatabiri tena.
Ndio.
Akatuma tena watu wa kikosi cha tatu, nao wakatabiri mpaka wakapiga tarumbeta.
Ndio. Ndio.
Sauli akajitosa mwenyewe, akasema nitaenda na Samueli atanijua kwamba mimi ni nani.
Ndio. Yes, Lord.
Maana Sauli hakuwa na heshima ya mafuta ya nabii.
Ndio.
Mafuta usiyoheshimu hayawezi akaheshimu maisha yako.
Yes, Lord. Amen.
Mafuta unayoyakataa yatararua neema juu ya maisha yako. Ni ombi langu, heshimu mafuta ya mimi nabii wako, utaona neema na nguvu na matokeo na utavuka.
Amen.
Simama katika zamu yako kama baba wa familia.
Amen.
Simama katika zamu yako kama mtoto wa familia.
Amen.
Simama katika zamu yako katika madhabahu.
Amen.
Wewe ni taifa teule, tena tumeteuliwa na kufanywa katika kuhani wa kifalme.
Ndio. Mm.
Oh, rikarabakatarababoshaina.
I connect, I connect.
In the mighty and great name of Jesus.
Amen. Amen.
Naona kwamba kweli Daudi sasa anapofika chini ya neema.
Amen. Ndio.
Oh, ninazungumzia neema, neema ya kinabii iliyoko juu ya babako the sniper one.
Amen. Amen.
Tunamwona sasa Sauli akijitosa na kwenda mwenyewe.
Amen.
Na Biblia mara ya mwisho nilivyosoma inaniambia alipofika tu katika ile pointi ambayo ilikuwa inatakiwa sasa aweze kumkamata Daudi kutoka kwa babake wa kiroho, lakini aliyehifadhiwa na neema ya kinabii, aliyehifadhiwa na mafuta ya kinabii, aliyetabiriwa kinabii, vitu vyake vinamaintainiwa kwa neema ya kinabii.
Yes, Lord. Ndio. Ndio. Ndio.
Kilichopatikana kwa maombi inamaintainiwa kwa maombi, kilichopatikana kwa sadaka inamaintainiwa kwa sadaka, kilichopatikana kwa unabii inamaintainiwa kwa unabii.
Mm.
Na kuombea mtazamaji wangu na kuombea mtazamaji wetu kwenye social media ya kwamba kila ambacho unakitamani basi kiachiliwe kwako katika jina la Yesu.
Mm. Amen. Ndio. Amen.
Ninakuombea neema na nguvu na matokeo, ya kwamba chochote kila ambacho unakitamani acha Mungu akimaintain kwako kupitia mafuta juu ya kichwa changu, in the precious name of Jesus Christ.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba kisha Daudi na Sauli alipofika sasa anataka kumkamata Daudi.
Amen. Ndio. Ndio.
Kikosi cha kwanza kiligeuzwa, kikosi cha pili kiligeuzwa, kikosi cha tatu kiligeuzwa.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho kilitokea safari hii?
Yes.
Biblia inaniambia kwamba na Daudi naye na Sauli naye akaanza kutabiri.
Mm. Mm. Mm.
Safari hii Sauli alitabiri kama watumishi wake, na kuna jambo linakwenda kuwatokea wachawi wanaokuroga.
Mm. Mm.
Naona wakichanganyikiwa.
Mm.
Naona Biblia inaniambia kwamba Sauli alitabiri mpaka akavua nguo, akaanza kugaragara, akabaki uchi barabarani, na watu wakamwona mfalme wa Israeli wanasema, je, na Sauli naye yuko miongoni mwa manabii?
Ndio. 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 Mm. Yes.
Yes, ukiwa ndani ya mkono wa baba yako, yeyote anayekutafuta atavua nguo katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mafuta yangu ya kinabii, ndani ya neema ya ukombozi na ndani ya Pasaka hii, waacha hii Pasaka maadui zako wakagombane wenyewe, wakavue nguo zao waende uchi, watoto wao wagongwe na magari.
Amen. Ndio. Mm. Amen. Amen. Amen.
Kila anayekulani na alaniwe, kila aliyekamata biashara yako afe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sauli akaanza kutabiri mpaka akavua nguo. Kuna watu wanaenda kuvua uchawi wao, kuna watu wanaenda kuacha, kuna watu wanaenda kukiri kwa nini walikuroga, kuna watu wanaenda kukiri kwa nini walizuia familia yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu wamejua neema na kusimama katika nafasi ya ufufuo.
Yes, Lord. Amen.
Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya mwaka 2024, fufua kazi yako, fufua biashara yako miongoni mwao, fufua ndoa zao Bwana, fufua uchumi wa hawa watu Bwana, fufua hatua zao Mungu.
Mm. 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 Mm.
Ninawaombea Baba, usiwaache mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Mm. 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 Ndio.
Achilie upendeleo na nguvu na matokeo.
Ndio. Ndio.
Asubuhi ya leo naita nguvu iliyoshindikana katika ulimwengu wa kawaida.
Amen. Amen. Mm.
Asubuhi ya leo naita nguvu iliyoshindikana katika ufahamu na akili ya kibinadamu.
Amen.
Asubuhi ya leo naita nguvu inayoshinda roho za mizimu.
Ndio. Amen.
Navunja kila madhabahu na kuziharibu.
Amen.
Natangaza ufufuo kwenye uchumi, natangaza ufufuo kwenye mashamba ya watu, natangaza ufufuo kwenye ndoa za watu, natangaza ufufuo kwenye biashara za watu, natangaza ufufuo kwenye afya za watu, natangaza ufufuo kwenye maisha ya watu, natangaza ufufuo katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Baba, natangaza ufufuo alfajiri ya leo, natangaza ufufuo mfalme amani, neema inayowakomboa wanadamu wote imefunuliwa.
Amen. Amen. Amen.
Natangaza hiyo ufufuo Bwana. Baba, naitangaza asubuhi ya leo, natangaza Kristo yuko makaburini, natangaza Kristo yuko hai, natangaza Bwana Kondoo yuko hai, natangaza Mwamba wa uzima yuko hai, natangaza mfalme wa falme yuko hai, natangaza mkombozi wa kombozi yuko hai, natangaza jemedari wa vita yuko hai, natangaza yupo tena kaburini.
Amen. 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 Amen.
Hautakuwa tena kwenye laana, hautakuwa tena kwenye misiba, hautakuwa tena kwenye magonjwa, hautakuwa tena kwenye kukataliwa, hautakuwa tena kwenye kushindwa.
Oh yes. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes. Oh yes, Lord.
Gathering of Tunapanua mipaka yetu, tunatenda mambo makubwa, tunaimba wimbo mpya, tunaenda katika ushindi wetu.
Amen. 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 Amen.
Ndugu zangu watazamaji wa Eagles Television, ninawatangazia kama baba yako kwa mafuta juu ya kichwa changu ya kwamba maisha ni kupambana, hatima yako haiji ukikaa tu.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Inuka, fanya ibada, inuka, nenda kafanye kazi.
Amen.
Mungu wangu akuonekanie kwa damu iliyomwagika msalabani.
Amen. Amen.
Pokea utakaso, pokea neema, pokea nguvu kwa maombi haya juu ya Mountain of Prayer Altar.
Amen. Napokea. Napokea. Amen.
Natangaza ufufuo, natangaza ufufuo, natangaza ufufuo.
Amen. Amen. Amen.
Kisha Biblia inasema kwamba wale malaika wakatoka na wakaenda wale wanawake wakina Maria Magdalena, wakina Maria mamake na Yohana, yote wakatoka wakaenda pale makaburini alfajiri na mapema.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. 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 Mm.
Walienda pale ili tu kuweza kwa ajili ya upendo wao kwa Yesu.
Mm.
Hawakujua kwamba Yesu amefufuka, no.
Amen.
Hawakwenda pale kwa sababu walikuwa na wasiwasi eti Yesu alisema atafufuka.
Mm.
Walienda wamuone Mesia, maana walibaki yatima.
Mm.
Hawakubaki tena na mfariji, hawakubaki tena na mponyaji, hawakubaki tena na mleta samaki, hawakubaki tena na mleta mkate, hawakubaki tena na mvuka bahari, hawakubaki tena na mfufua watu.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm.
Sasa alipokufa hawakulala usiku.
Mm.
Biblia inasema siku ile alfajiri na mapema ya Jumapili, oh, zotaraba katahina, in the name of Jesus, walikimbilia makaburini.
Na I connect. Amen. Ndio.
Walipofika pale walishangaa walipokikuta, walichokikuta makaburini.
Ndio. Yes.
Ndivyo watu watakavyoshangaa na ambacho watakikuta kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Eh. Amen. Amen.
Oh, walipofika pale walimkuta malaika amekalia jiwe, na malaika akawaambia, ninyi mnamtafuta, ninyi mnatafuta nini?
Ndio.
Oh, zikarabakata.
Mm.
Wale wanawake wakamuuliza, wakamwambia, bwana wangu umemweka wapi?
Mm.
Yule malaika akasema, hayupo hapa.
Mm.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu?
Mm. Mm.
Watakutafuta katikati ya wagonjwa, hawatakupata kwa sababu uko hai, kwa kuwa Kristo yuko hai.
Amen. Mm.
Watakutafuta katikati ya laana, hawatakupata kwa kuwa uko hai, maana Kristo yuko hai.
Yes. Yes. Ndio.
Watakutafuta katikati ya watu walioshindwa, maana watakukuta, maana Kristo hayuko, wewe uko hai katikati ya walio hai.
Ndio. Ndio.
Oh, katikati ya wafu hawatakukuta tena.
Amen. Hawatanikuta.
Ninakuondoa katika idadi ya watu wasiofanya biashara, ninakuondoa katika idadi ya watu waliolaaniwa, ninakuondoa katika watu waliokataliwa, ninakuondoa katika idadi ya watu walioshindwa, ninakuondoa katika idadi ya watu walio wagonjwa.
Amen. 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 Amen.
Watakutafuta kwenye listi ya wagonjwa, watakuona.
Amen.
Ninakuondoa katika mipango yao. Watu wamekaa makaburini, kama walikaa makaburini, na mimi leo nimekaa juu ya madhabahu yangu ya Mountain of Prayer Altar, ninatangaza ninakuondoa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Kama walivua nguo, na mimi nimevaa nguo, natangaza kama nabii wako.
Amen.
Walitikisa vichwa vyao, na mimi natikisa kichwa changu chenye upako, ninakutoa huko.
Amen. Amen. Yes.
Walisema eti watoto wako hutalamba masali katika mikono ya watoto wako.
Amen.
Nilipokuwa naanza mwaka huu, I don't care, Baba aliniambia neno moja ya kwamba hawa watu watalamba asali katika mikono ya watoto wao, nami nimekuja kutangaza hivyo na ikawe katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Ndio. Amen.
Mwana wa Daudi, ninatangaza ya kwamba walisema huyu mtu atashika pesa, watamtafuta huyu, maana malaika walisema mnamtafutaje aliye hai katikati ya waliokufa?
Yes. Ndio. Mm. Ndio.
Ozo karaba katarabamo, hayupo tena katikati yao, haupo tena miongoni mwao.
I connect, I connect, I connect. Ndio. Amen.
Akawaambia kwamba amefufuka kama alivyosema, na ana ufufuke na Kristo.
Ndio. Yes.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso ya kwamba amka wewe usinziae, amka ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Amka toka kwenye magonjwa katika madhabahu hii, amka toka kwenye laana katika madhabahu hii, amka toka kwenye matatizo katika madhabahu hii, amka toka kwenye kushindwa katika madhabahu hii, amka toka kwenye roho ya umaskini, toka kwenye uchawi wao.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Amka wewe unaisinzia. Kwa nini unasinzia huko?
Yes. Yes.
Hutaki ibada na Mungu. Kwa nini unasinzia huko?
Ndio. Ndio.
Hutaki kufanya ibada, hutaki kutoa sadaka, hutaki kuhudhuria, hutaki kufanya kazi ya Mungu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mungu hawezi kushuka kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Musa hawezi kuifanya kazi ya Mungu peke yake.
Amen.
Musa, Mungu ana Yethro anamwambia wateue watu, mimi nakuteua katika jina la Yesu, inuka ufanye kazi, nenda kwa huyo mchungaji wako, nenda kamsaidie kazi, maana wewe ni matokeo, wewe ni baraka.
Amen. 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 Amen.
Amka wewe unaisinzia, Kristo atakuangaza, Kristo atakufufua kutoka kwa wafu.
Amen. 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 Amen.
Amka ufufuke katika wafu, amka utoke kwenye magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mtazamaji wangu, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka ufufuo katika ibada hii ya Jumapili hii na Jumatatu tukuwa tunakula na kunywa na kusherehekea ufufuo wetu.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Acha matukio makubwa yatokee.
Amen.
Natangaza uponyaji.
Amen.
Kwa wenye kansa, kwa wenye ukimwi, wenye presha, wenye laana, matatizo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu asubuhi ya leo amelala hapo, amechoka, haelewi afanye nini.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Mungu ameniletea kitu chako cha kufanya, ya kwamba mbingu itadhihirika kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Amen. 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 I connect. I connect.
In the great and the mighty name of Jesus.
I connect. Amen.
Father, thank you as I decree power, I decree resurrection, O Lord.
Amen. Amen.
I decree Ozoka Intaramakita.
I receive.
I decree it right now in the mighty name of Jesus.
I receive.
Father, I decree. Father, I decree it, O Lord.
I receive.
I decree to my Redeemer.
I receive.
I decree to my power. I decree for those who are not married.
I receive.
Let them get married.
I receive.
Awesome in the name of Jesus.
I receive.
Baba, natangaza waoe, wale wasiolewa waolewe, wale wasiooa waoe.
Amen. Amen.
Kuna mipaka iliwekwa kwamba kuna baadhi ya familia hawawezi wakaoa, hawawezi wakaolewa.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Watoto wangu wa Gathering of Eagles wataolewa, watazamaji wangu wataolewa.
Ndio. Amen.
Oh, hawatazuia kwa kuwa mimi ni nabii.
Yes, Lord.
Oh, kumbe Daudi alipokimbilia Rama, Daudi alihifadhiwa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kimbilia Rama yako ni madhabahu ya Gathering of Eagles.
Yes, Lord. Amen.
Kimbilia Rama yako ni madhabahu ya Eagles Television.
Amen. Yes.
I don't care where you are, the distance is not barrier.
Amen.
In the name of Jesus, I decree to you right now that there's nothing will stand against your life.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
I decree as your prophet that wherever you are right now, you might be watching us from outside of Tanzania, might be in East Africa, in South Africa, North Africa, and West Africa.
Yes. Ndio. Amen.
As I decree through the anointing upon my head, my name is the Sniper One.
Yes.
Oh, I decree that they may that grace locate you wherever you are.
Yes. Yes.
In the name of Jesus, I decree grace to locate you.
Yes. Amen.
Be located.
Amen.
Be located and become what God created and what God has made you to be in the great and the mighty name of Jesus.
Yes. Amen. I receive. I receive.
I decree favor. I declare common favor.
Amen.
I decree grace.
Amen.
I decree open doors in the name of Jesus.
I receive. I receive.
You are the best.
I receive.
Let as Jesus Christ is going to be resurrected from the dead or from the grave. Let you come out the grave. Let you come out the sickness.
Amen.
Let you come out the poverty.
Amen.
Let you no infirmity will overcome your life again in the name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Me as your prophet, I decree that you are the best and you become the best forever.
Yes. Yes.
Rina Rama Kanta Ita Bidia Rama Sonto Robo Bosaina.
I connect. I connect.
In the mighty name of Jesus, Father, I thank you.
Amen.
Father, I celebrate you for my sons and daughters.
Amen. Amen.
Hayuko kaburini, maana amefufuka na ametangulia Galilaya.
Amen. Oh, yes.
Galilaya ni sehemu gani? Galilaya ni kwenye biashara.
Oh, yes. Amen.
Hayupo miongoni mwa wasio na biashara, ametangulia, ameenda kwenye biashara.
Yes. Amen.
Nenda kajenge magorofa, nenda kamiliki majumba, nenda kalete pesa, tufanye kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Baba, napokubariki usisahau ya kwamba nyumba ya Mungu inahitaji mkono wako uweze kuishikilia ili kazi iweze kufanyika.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nenda ukawe nyota, nenda ukawe balamwezi na ukawe jua katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Baba, nasimama kama nabii asubuhi ya leo kwa mafuta juu ya kichwa changu, na waombea wanangu walioko Amerika, ukawabariki Bwana, ukawatende kwa mema.
Amen. Yes. Yes, my prophet. Yes. Yes. Amen.
Naongea wanangu, mfalme mwema, wameenda bila mmoja amepata green card, lakini mwingine ameondoka juzi.
Amen.
Bwana ameenda tu, mwaminifu mwema, ameniambia baba, mimi sitarudi Tanzania, nataka nikirudi Tanzania nirudi nikutendee mambo makubwa, lakini nitasimama na TV kwa maana umenilea kwa miaka yote mitatu na umenijalia.
Amen. Yes, Lord. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Mungu amenijalia kwa mkono wako, nimepata visa niliyoomba karibia miaka 7, nimekataliwa.
Mm.
Sehemu yote ulipokataliwa vitu vinatokea.
Mm. Mm.
Mwanangu wewe ulioko huko Amerika, Mungu akutunze na kukuinua, na hata yule mwingine Mungu amtunze.
Mm. Amen.
Aliyoko Australia alienda kikazi serikalini, Mungu akamtunze na kumuinua.
Amen. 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 Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo na washuku na kushukuru kwa ajili ya mwanangu aliyoko UK, Baba ukamuinue.
Amen. Amen. Amen.
Nina watoto Kenya, Mungu, nina wao nao wengi kule Kenya, ninao wengi Uganda, ninao wengi Rwanda, ninao wengi Kongo.
Amen. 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 Yes. Yes. Yes.
Bwana oh, zikaraba koto, hata sasa hivi juu ya madhabahu wako mataifa karibia 4 wamekuja kwenye madhabahu hii.
I connect. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni neema inawakomboa wanadamu.
Amen. Amen.
Nami sasa ninakuita, leta hii neema Bwana, leta hii neema Mfalme, leta hii neema Mkombozi, leta hii neema Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Amen. Yes, Bwana. Ndio Bwana. Ndio Mfalme. Ndio Mwokozi. Amen.
It is the city of wonders, it is the city of wonders, it is where you found God and see God face to face in the name of Jesus.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Baba, nasimama ninaombea watoto wangu na wanangu na familia yangu iliyoko India.
Amen. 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 Amen.
Oh, zika na wasogeza chini ya mkono wako ulio hodari.
Amen. Amen.
Nasimama mfalme mwema. Oh, yule malaika alitokea Na akasema kwamba mnamtafuta huyu ambaye hayuko miongoni mwa wafu, hawako miongoni mwa walioshindwa.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Oh, Sika Steven pamoja na mwanangu Debora hawa wako miongoni mwa wagonjwa, utawatafuta katikati ya wagonjwa utawaona, utawatafuta katikati ya watu waliolaaniwa utawaona, maana wamebadilishwa kuwa watu wengine.
Ndio. Amen. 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 Ndio. Amen. Mm.
Utawatafuta katikati ya maskini utawaona, kila ambacho waliwaandalia wakaingia moyo wenyewe, katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Ndio. Yes. Amen.
Walioandaa mauti ya Steven watakufa wenyewe.
Yes. Amen.
Oh, walioandaa hii familia kuwa na frustrated na kuweza kudondoka, watadondoka wenyewe.
Yes. Ndio. Yes. Mm. Mm. Amen.
Natangaza neema inaokomboa wanadamu, natangaza ufufuo, kila afya inafufuka.
Ndio. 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 Amen.
Macho ya Steven kama ulivyofufua toka mwanzo yanafufuka.
Ndio.
Bwana, ulinipa ruhusa niweze kuwaruhusu, kaniambia waruhusu tu waende, kwa sababu wanaenda kwa ajili ya ushuhuda wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Steven ni mponywa, na mchovya kwenye damu ya Yesu.
Amen. Yes.
Natangaza ufufuo kwenye viungo vyake, natangaza ufufuo kwenye macho yake, natangaza ufufuo katika maisha yake, natangaza ufufuo na neema na upendeleo na nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Ndio. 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 Amen. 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 Amen.
I decree resurrection in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Father, thank you, Lord God of Israel.
Amen. Amen.
Oh Father, I decree your mercy and your glory and your tender kindness upon him in the great and the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, thank you because you have never failed, Lord, and you never fail forever.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, I decree right now that Father, you are doing something special in the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Father, thank you because your touch of glory is upon Stephen, our Lord.
Amen. Amen.
Father, na kataro ya mauti, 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 na kataro ya mauti kwa Stephen.
Yes, Lord. Amen. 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 Nakataa. Nakataa. Nakataa.
Bwana, natangaza Stephen ni mzima.
Ndiyo Bwana. Amen.
Oh, asante Mungu kwa ajili ya kila kitu kinachofanyika.
Amen.
It is for the own benefit and Father, it is for our own good.
Amen. Amen. Amen.
Father, thank you as I decree mercy of the Lord upon them in the name of Jesus. I decree open doors for money, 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 money.
Amen. Amen. Amen.
Father, I call money, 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 money.
I receive, I receive, I receive.
Na wafungulia milango kama kampuni zao, kampuni yao ikue, na wafungulia milango ya baraka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Amen. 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 Amen.
Nafungua mlango wa mamilioni na mabilioni na mabilioni za pesa.
Yes, Lord.
Angalia mioyo yao ya kutoa katika madhabahu Baba, hiyo huo moyo ukasimame, na huo moyo Mungu amani, zile sadaka zikatetee.
Amen. Amen.
Asante kwa kuwa kwenye familia hii watu watachinja ng'ombe na mbuzi na kondoo wakisherehekea ushindi na wokovu na neema ya Mungu na uponyaji.
Amen. Amen.
Hawatachinja ng'ombe na kondoo kwa ajili ya kukusanyika kwenye mauti.
Amen.
Nimetapanya mauti, nimetapanya laana, nimetapanya misiba, nimetapanya uchawi, nimerudisha irudi kule ilipotoka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. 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 Yes. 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 Yes.
Father, do something special and let your name be celebrated in the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, I decree mercy of the Lord. Father, thank you.
Yes, Lord.
Na kutangazia, natangaza neema juu ya watoto wa madhabahu, uwabariki na uwainue kokote waliko, wabarikiwe na familia zao, wainuliwe na kutendewa mema.
Amen. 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 Amen.
Juu watendakazi wote wa madhabahu, watu wote wa studio, wote wanaolisha Watanzania usiku na mchana kwenye Eagles Television, wako watu wa kamera, wako watu wa transmission, wako mainjinia, wako watu maaminifu watangazaji, wako watu maaminifu ambao wako kila siku ibada, wako watu wa Mountain of Prayer Altars, oh, wameinuka na Eagles Television.
Amen. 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 Yes, Lord. Amen. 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 Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh, zikaraba katani TV ya kimataifa.
I connect, I connect, I connect.
Oh, Mungu amani, tumeanza katika udogo huu, tunaenda mbali.
Amen.
Asante kwa kibali, asante kwa watazamaji wote wamebarikiwa asubuhi ya leo.
Amen. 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 Amen.
Nimetangaza freedom, nimetangaza resurrection, tangaza neema.
Amen.
Mwanangu Lucy pia aliyoko Amerika, Lucy umebarikiwa na upokee taji ya moyo wako.
Amen. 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 Amen.
Ningependa kuwataja kwa majina, yule mtoto wa Isango, yule Mkongo, wako wengi kule Amerika zaidi kama 20 ambao nawahudumia, wale ambao wako wale wa haya wangu ambao wako UK, wote nawaombea, wale mwaminifu wa Sambaa ambao wako Zokaraba moja Msambaa moja Mgoni, yule wale walioko Canada, wanao wabarikiwe.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. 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 Amen. Amen.
Wanangu wote walikosambaa duniani kote wabarikiwe.
Ndio. Amen.
Mimi ni baba wa mataifa, na waombea na waachilia neema juu yenu.
Amen. Amen. Amen.
Nimetangaza ufufuo, nimetangaza upendeleo, nimetangaza nguvu.
Amen. Amen.
Hii ni siku ya baraka.
Amen.
Watu wanapokuja asubuhi ya leo kwa ajili ya kumwona nabii, wapokee wokovu na neema.
Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Fungua milango ya uponyaji.
Amen.
Amen.
Fungua milango ya baraka, fungua milango ya nguvu, fungua milango ya unabii na deliverance.
Amen. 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 Amen.
Kila anayefika pokee. Fungua milango ya uchumi na pesa, Mungu.
Yes, Lord.
Fungua milango ya furaha, maana furaha yako ndio nguvu zetu.
Yes, Lord. Yes. Amen.
Nimetangaza hii neema kwa watumishi wako wote.
Amen.
Tanzania imebarikiwa, nchi yangu imebarikiwa, rais wangu amebarikiwa na viongozi wote walioko chini yake, tuanzia balozi wa nyumba kumi mpaka Ikulu na wananchi wote.
Amen. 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 Yes. Yes. Yes.
Nimetangaza upendeleo haya na nimeamini na tumepokea katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Shalom, shalom. Mungu awe nanyi na amani ya Bwana iwafunike, na mimi ni shabiki namba moja wa hatima yangu.
Naam. Amen, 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 amen. Asante sana baba, asante sana nabii na mtazamaji wetu wa Eagles Television. Huyo ni nabii na ametuombea vya kutosha kabisa. Ametangaza baraka, ametangaza matamko, ametamka hapa, nabii ameombea taifa, ameombea na walioko mataifa mbalimbali na watazamaji wote wa Eagles Television. Na mimi mtazamaji wetu wa Eagles Television tu nakusisitiza sana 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 usikose kufika madhabahuni siku hii ya leo.